Zainabu?
Dada, niko huku kwenye mkeka.
Abe dada, niko huku kwenye mkeka. Umeniita mimi?
Dada, mimi nimekuita hapa, nataka nikwambie nataka niende kwa bibi.
Kwa bibi?
Ndiyo.
Ukafanyeje?
Nikamsalimie bibi.
Hivi unajua kwa bibi wewe?
Hapana.
Sasa
Nataka nikamsalimie bibi.
ukamsalimie unapajua?
Hapana.
Sasa wewe unapajua mjini, wewe unapajua kabisa? Kwa pia hakuna kwenda mjini wala huyo bibi yako ambaye humjui. Tena uchukue ndoo uende kisimani haraka.
Sina hela.
Masuala ya kuniambia kwenda kwa bibi tena ukome kuanzia leo, unasikia? Nataka kwenda mjini. Tena masuala ya kuniambia kwenda mjini ukome.
Yaani mimi mjini naenda.
Tena wewe.
Mimi tu nitamuuliza kaka.
Utamuuliza kaka atakukubalia wewe?
Akinizuia nitaacha tu.
Na uache kisimani haraka.
Oje hapa jamani.
Karibu.
Asante.
Tupo.
Asante. Hapa nyumbani.
Ni nzuri.
Kwema lakini.
Kwema.
Eti.
Karibu.
Asante. Sasa kakako nimemkuta.
Kaka. Hebu tuende kwanza tukakae pale.
Ah, pale hivi. Basi haina shida.
Twende tukakae hata hapa uone. Sio kuongea ukiwa umesimama. Wewe umetoka shamba.
Ah, ni maana wewe maisha yetu ya kijijini hapa si unajua. Kijijini hapa kilimo. Unaona? Sasa afu unaweza ukaishije kijijini hapa?
Sasa tutafanyaje? Najua hili lilivyokaa.
Ndio. Nitakuwa nimemkuta.
Hayupo, ametoka.
Kaenda wapi tena?
Hata hajaniaga.
Sasa tuachane. Akija umwambie hivi. Mzee Mafuru alikuwa anakutafuta. Umeelewa?
Yaani mimi tu akija namwambia.
Mimi ni matumaini yangu utafikisha ujumbe.
Yaani akifika tu ndio taarifa hizo.
Basi ndio hivyo sasa. Ngoja mimi niende.
Haya, tupo.
Asante. Na mimi hapa nilipo nawahi nyumbani wananisubiri sasa hivi.
Aya. Maana wewe ndio kichwa cha familia.
Haina shida.
Haya.
Usisahau kumwambia.
Siwezi nikasahau.
Haya, mimi naenda.
Haya, tupo.
Asante.
Karibu. Na mimi ndio nilikuwa nimewasha jiko hapa.
Za siku.
Ah, nzuri bwana Mafuru.
Kwema lakini.
Ah, kwema tu.
Eti.
Naona umepotea.
Bana. Maisha hapa kijijini unajua ni magumu sana.
Ah, ni magumu. Hususan huu mwaka huu. Mazao yamekataa.
Kabisa yani. Sasa mimi nimefika pale nyumbani kwako pale. Nikaambiwa kwamba umetoka umeenda shambani.
Ndio maana mihangaiko yetu hii.
Ya kijijini hapa. Sasa
ndio mzee.
Naomba hela yangu ile.
Ah, bwana Mafuru. Ah, mzee bwana Mafuru.
Bwana, mimi juzi kama mnavyojua hela yako nilikuwa nimeshaipata.
Ndio.
Lakini kwenye changamoto za hapa kijijini, maisha mwenyewe unajua. Hapa kijijini. Juzi mimi nikaipata hiyo hela bwana. Lakini changamoto za hapa na pale bwana Mafuru, hela nikajikuta nimeitumia yote. Huwezi ukaamini. Ila bwana Mafuru, wewe ni ndugu yangu hapa kijijini asiyejua ni nani.
Mimi.
Sasa nipe walau siku 5. Mimi hela yako nakurejesha bwana Mafuru.
Yaani langu imekaa siku ngapi nikupa siku 5?
Bwana Mafuru, leo wewe wakunibadilikia?
Nakubadilikia vipi? Ulikuja kwangu na lialia bana Mafuru naomba nikopeshe shilingi 50,000. Hela yangu imemaliza siku 5 na miezi kadhaa.
Bwana Mafuru, hata kama ni siku 5 bwana, undugu wetu na damu yetu haiwezi kuvunjika kwa sababu ya hela ndogo kama hiyo. Bwana Mafuru, wewe sio kunivunjia heshima bwana.
Ongea kwa kituo. Ninachotaka mimi ni pesa yangu.
Alafu hapa tulipo barabarani bwana Mafuru, utaniaibisha bwana.
Kwa hiyo
Kisa deni dogo kama hilo kweli? Nimekwambia nipe siku 5, baada ya siku 5 mimi nakupa hela yako.
umeona wewe hili jembe hili. Umeliona hili jembe?
Bwana Mafuru, hatujafikia huko bwana.
Hey, leta utani.
Hatujafikia huko.
Leta utani kunipesa.
Bwana Mafuru.
Swaumu mwanangu.
Ndio.
Vyombo nilivyokuachia umeshaosha?
Bado mama sijaosha.
Kwa nini hujaosha?
Baba alinituma huko sokoni nipate viazi.
Kwa hiyo anakutuma sokoni ndio nakuachia kazi unashindwa kufanya.
Hamna mama.
Wewe umeshakalia michezo tu hapa kijijini, unaacha marafiki zako mnacheza. Kwa nini mwanangu?
Mama, leo marafiki kabisa sijawaleta.
Yaani nimesema hivyo rafiki yako nisiwaone hapa. Kwa sababu wewe mtoto wewe unadharau sana. Unaachiwa kazi unakalia tu kucheza. Nguo zako zenyewe hujafua, bado unaanza kucheza cheza. Vyombo nimekuachia hujaosha. Hivi wewe mtoto, ngoja leo babako aje leo. Yaani leo wewe. Endelea.
Kwani mama uliniambia nifue nguo?
Ni nguo zangu ni za kwako.
Mama, sabuni haipo wala omo haipo.
Yaani ni hivi. Sabuni na kununulia leo ufue hizo nguo. Umesikia?
Mama, hiyo hela ambayo unanunua sabuni ukinunua je hata viazi sikala leo mchana.
Babako si anakuja? Ateta chakula tupike, umesikia?
Ndio mama.
Lazima ukae msafi. Mwana rafiki zako ni wasafi. Kamalizia hiyo vyombo, mimi naenda kisimani kuchota maji, umesikia?
Haya mama.
Unaona jembe?
Bwana Mafuru, hatujafikia bwana, hatusifikie bwana huko bwana Mafuru bwana.
Hata utani kunipesa. Nitakukata kipande kipande.
Kwa sababu hela ndogo kama hiyo ndio unakuja kunifokea bwana.
50,000 ni kubwa.
Bwana Mafuru.
Na ungijua.
Jamani kaka, kuna nini?
Sikiliza. Huyu kaka yako ana mambo ya matani sana. Umeelewa? Nilimkopesha shilingi 50,000 akaja analia.
Bwana Mafuru, bwana Mafuru.
Naomba
Msamee.
Tusikize.
nimsamee nini 50,000?
Bwana Mafuru, hela yako na familia yangu havihusiani. Naomba tuheshimiane bwana Mafuru.
Nipe sasa.
Babu msamee tu.
Kama ni hela yako nitakupa. Mdogo wangu, peleka maji nyumbani. Peleka maji.
Nipe hiyo 50,000 yangu.
Nisikize bwana Mafuru. Mimi na wewe tumekuwa mandugu miaka mingapi?
Nakusikiliza.
Leo 50,000 tuvunje, ivunje undugu kwa hela ndogo kama hiyo kweli?
Utanipa lini?
Hela yako mimi njoo baada ya siku 5 nakupa bwana.
Kabisa.
Nakupa.
Mimi naondoka.
Bwana Mafuru, mimi nakupa hela yako.
Nataka pesa yangu yote, sio nusu. Naenda.
Ingekuna ndai 100,000 bwana Mafuru.
Mimi naenda.
Sungeniua. Ila hawa wazee hawa. Hii. Kodera kunya. Haina shida. Kama ni hela yake nitamlipa. Lakini huu mzee. Haya.
Alafu siku ile Zainabu alituambia anataka kwenda mjini kwa bibi.
Ulimchukulia uamuzi gani?
Nilikataa.
Ila kweli mjini kule
Kaka nilimwambia hadi amalize shule.
kaka yuko sawa.
Ila alikuwa sahihi, maisha ya kijijini unaona.
Lakini.
Nini huko mjini?
Dada. Dada. Wewe unanishtua. Ndio baba. Umeleta maji? Ndio nimeleta. Kuja unaniamsha amsha. Sina shida gani?
Dada, nilipotoka kisimani nilikutana na kaka na babu.
Wanafanyaje?
Wanapigana.
Wanapigana?
Ndio wanapigana.
Wanapigana kuhusu nini?
Kaka anadaiwa hela.
Hivi hiyo hela nilikopa kaipeleka wapi?
Sifahamu.
Hivi huyu kaka yenu huyu. Ngoja aje tumwambie. Kila siku tunammezea mate hapa. Ngoja aje.
Haya.
Niko mjini na penyewe ni kubaya tu. Pindi zamani nakaa kule.
Sana.
Kubaya sana.
Mtu
Jamani.
Ma, dada
Oh, nimechoka jamani.
hapa nyumbani.
Shikamoo dada. Majembe hapa kanda.
Moja enda shule.
Nimeenda.
Umeenda shule leo?
Ndio.
Saa ngapi? Saa 7.
Wamewahi kutoka leo.
Sema mimi nimechoka. Alafu dada, mbona naona jikoni hata amani hamna, shida nini?
Hamna chochote ndani.
Mbona maanisha nini? Yaani kila kitu hamna.
Yaani hamna.
Da.
Na njaa. Naona chezea chezea ka nini yako?
Ni ya dada hiyo.
Mimi kwanza kaniletee maji ya kunywa, yaani nimechoka na kuchoka hapa hapo, nilitoka shambani nimechoka.
Suri.
Kwa na mwogoyo shambani hapo na kuniambia ratiba zenu hapo za msosi hamna.
Kawaida hiyo.
Na njaa sana.
Chinako.
Na huko shamba.
Kwa dada. Kule ulikolima mahindi kule ndege za nili ng'ombe zimekula.
Ndio kule chini chini kule.
Eh.
Kweli na mimi jana niliona.
Sasa tutafanyaje?
Yaani hapo yani cha kufanya. Hivi kaka ameenda.
Hayupo.
Hayupo.
Na nasikia amekopa hela.
Amekopa hela?
Ndio amekopa, nimeshuhudia mimi mwenyewe.
Kakopa hela kwa nani?
Kwa babu.
Yaani sisi tunawaza tupate wapi hela ya kwenda, kumbe kakopa hela. Afu kakopa lini hela?
Sifahamu.
Ila kaka naye anazidi jamani.
Ngo hivi. Kakopa kwa nani?
Kwa babu.
Babu gani?
Simfahamu.
Babu gani ni hichi kijiji?
Mzee Mafuru.
Yule mzee.
Mzee Mafuru.
Kakopa kwa yule mzee.
Na yule mzee mimi ashaga nyonyaga. Shaga nyonya yani siku.
Jamani ile familia ni wachawi.
Amewakoroga yeye mwenyewe ataani.
Jamani kaka, kweli ni wachawi? Mbona siamini?
Ni wachawi.
Subiri kakako aje tumwambie ujumbe. Anajua kupanga. Na ameyakanyaga. Haya.
Karibu mume wangu.
Haya, marahaba mwanangu Saumu, jambo.
Karibu kiti mume wangu.
Sasa nimechoka.
Mm.
Sawa. Kwema lakini.
Kwema.
Eti. Samija.
Nzuri.
Sasa mke wangu, unaponiona hivi nimetoka kwa yule bwana ambao tunamdai, wewe mwenyewe unamjua.
Amekuambiaje?
Kwanza nimefika nyumbani pale kwake kumkuta, bali nimemkuta dada yake akaniambia kwamba ameenda shamba, ametoka. Na mimi nikasema sasa akija umwambie kabisa kwamba nilikuwa nimekuja
Ujue hela yako. Ulikuwa unamtafuta yani?
kwamba mzee Mafuru amekuja hapa kuna kutafuta, ana shida na wewe, ndio ameacha taarifa hii. Nimekuja kuja, nimefika pale kwenye kale kwenye ile miti ile miti ya pale barabarani. Nikawa nimekutana naye basi. Yeye mwenyewe mhusika. Nikamwambia Kifutu, ninaomba hela yangu. Yaani leo sikuelewi. Ninaomba hela yangu. Hajakataa.
Amekataa kukupa hela.
Yaani mke wangu nimehangaika. Nimehangaika, tumegombana naye njiani. Naomba hela yangu, naomba hela yangu. Yaani sikuelewi, naomba hela yangu. Hajaja juu.
Kwa mume wangu sasa. Amekuja juu sasa sisi humu tunakula nini?
Ninafanyaje?
Tunatufanya tule hapa kijijini.
Sasa kufanya nipeleke ndani, mengine yaendelee.
Mwanangu peleka.
Hamna mndani. Kila kitu hamna chochote. Mimi hapa nipo na njaa.
Sasa mama tunafanyeje? Vile viazi vya mwacha mwanangu 500 asubuhi amenunua. Tumepika tumekula. Mwanangu vimeisha.
Vimeisha viazi vya 500.
Mmoja somu huyu hapa vimeisha.
Wow. Viazi vya 500 vimeisha.
Baba vitano tu.
Siwezi nikakubali kabisa. Hela ndogo tu shilingi 50,000 jengi kwa laki. Mke wangu Zuena.
Mzee Mafuru mume wangu nilikwambia usimkopeshe.
Kabisa.
Unakopesha vijana sasa mimi
Afu damu chenu bado. Je, mimi mzee? Haiwezekani, siwezi nikakubali. Na hela ndogo tu shilingi 50,000. Kama nilivyo ingekuwa laki ingekuwaje? Huyu kijana vipi? Mwanangu Swaumu. Au mwanangu unasemaje Swaumu? Unasemaje Swaumu?
Baba labda umpeleke polisi.
Mimi siwezi kupeleka polisi, ile la polisi umerudia tena, siwezi nikapeleka polisi. Jamani, mimi naenda kuchukua hela yangu.
Mwanangu nenda kabisa, yani si hapa tuna njaa hapa tulipo, wewe nenda tu.
Lazima kieleweke leo. Yaani siwezi nikakubali shilingi 50,000 kaenda hivi hivi. Mke wangu na mwanangu Swaumu. Niondoka. Mke wangu Zuena. Niondoka. Nakuja nayo hela shilingi 50,000. Wala ni msofu.
Sawa mume wangu, mimi nakuamini. Sawa mwanangu. Malizia hivyo nilivyokuachia uvioshe. Ngoja mimi niende kisimani.
Wewe umeliharibuje hili?
Jamani za hapa.
Hapa nzuri.
Marhaba.
Shikamoo.
Marhaba. Nyie mmepitia wapi?
Tumepitia huku chini.
Mimi nimepita ile njia ya huku. Nafikiri tumekuja wote kumbe imenichenga. Dada vipi msosi?
Msosi umeleta hela.
Na maana gani kusema hivyo?
Hamna chakula ndani.
Hamna chakula?
Hamna.
Hamna chakula?
Hamna.
Unga?
Haupo.
Mwana mzidi kunichanganya kabisa.
Sasa nani anakuchanganya? Wewe ndio unajichanganya mwenyewe.
Ngoja kwanza nikapumzisha akili.
Kaka. Subiri kidogo tunaongeza na kidogo.
Kaka. Hivi kaka, maisha tunayoishi wewe unaiona yako sawa?
Sasa maisha bila jembe wake jina yanaendaje? Alafu unauliza kwamba yako sawa. Yanaendaje bila jembe?
Hatujakataa, maisha bila jembe kijijini hayawezekani. Kaka, sisi ni ndugu zako.
Yes.
Kwa nini ushinda kutuambia una shida na hela tukatuzunguka ukaenda kukopa hela?
Kukopa hela?
Kaka, sisi ni familia
Umekopa hela eh.
Hivi wewe?
Sio muangalie huyu, umekopa hela.
Wewe nimeshakwambiaje?
Umekopa hela.
Huo mdomo wako utakuisha lini wewe?
Mdomo gani?
Mbona friji yako aligandishwe?
Aliganishi wapi? Umekopa hela, kubali.
Alafu dada naye sikiliza. Haya malezi unaowalea wadogo zako hawa.
Kwani kaka kuna ubaya kutuambia sisi haya Zainabu mdogo wangu.
Haya malezi.
Zainabu. Umetuita?
Mdogo wangu. Nimekuletea mkate hapa kula marhaba. Mdogo wangu kula kwanza, hebu achana huko.
Lakini kaka wewe mpendeleo. Upendeleo huo.
Kaka asante.
Ah.
Wewe Zainabu nipi?
Mkubwa wewe.
Nani?
Umeshakuwa. Tafutie.
Lakini kaka haina umri.
Hebu mwekee hapa mdogo wangu na yeye ale. Wewe kumbe ndio ananiambia nini?
Kaka subiri kwanza nile. Kaka. Mkate kwanza ni mitamu.
Mitamu? Mimi mbona kabisa mitamu ndugu yangu.
Alafu kaka.
Ndio. Mjani waga nawapendaga wadogo zangu. Kama mmekaa kama hivi. Namkumbukaga mama yenu.
Na masuala ya mama namkumbusha mdogo wetu. Kaka shaka ambazo hilo jambo sio naongea mbele ya mdogo wetu. Kaka, ni Zainabu katuita na kikao na sisi.
Alafu mimi mwenyewe nakushangaa umetuita hapo umekaa kimya unamaanisha nini sasa?
Kaka sina kula.
Toka mnakuwa unashinda kuzungumza.
Kaka ntanigwa.
Hivyo.
Zungumza. Kaka mikate na niga.
Mimi malaika nataka niende.
Mikate na niga. Ongea.
Nataka niende mjini kaka.
Nini?
Nataka niende mjini.
Alafu unazungumza alafu unacheka. Unapajua mjini wewe?
Kaka anataka kwenda mjini. Yaani unajiamini. Hivi unadhani kaka?
Hizi mikate nazo kununulia. Utaziona tena kurudia kuniambia kauli kama hizo. Mpumbavu mkubwa wewe.
Mdogo wetu, kaa usome. Mjini utaenda, we bado mdogo. Sasa ukienda mjini unaenda kufanya kazi gani? Unaenda kwa nani?
Kwa bibi.
Kwa bibi, unapajua?
Alafu mwana nikwambia kitu kingine mdogo wangu. Unasikia?
Ah.
Wewe sema tu.
Yaani sema unasikia tu.
Mzee Mafuru.
Kwa babu.
Marahaba.
Mzee kaja kasi huyu mzee.
Mzee. Karibu bwana. Sasa unaingia kwenye mji wa watu au hutaki
Asante. Sina haja kukaa marahaba.
Karibu kiti.
karibu hata kiti bwana.
Asante bwana.
Yaani jirani yangu kweli.
Ba.
Jirani yangu. Una kwema tu mzee Mafuru.
Kwema lakini. Hapa nyumbani lakini.
Salamu.
Wacha wewe cheupe.
Na wewe kaka mlafi, hadi unakomba kopo.
Wacha wewe. Huyu mimi namjua tangia utotoni huyu. Yuko
Eti
Yaani unakaa kula kula tu.
hivi hivi.
mzee Mafuru na wewe bwana.
Sasa tuachana hayo.
Alafu kaka, wewe mzee Mafuru ni mshabiki wa Simba eh?
Kama mimi, yani kama mimi kaka yako.
Swali gani sasa unauliza? Hata mwenyewe unamwona huyu ni mshabiki wa Simba.
Kama mimi.
Lakini nitaje mchezaji mmoja wa Simba.
Mayele. Eti Mayele.
Mayele wana Mungu.
Mayele ni wa Simba.
Sasa
Unaona sasa kufeli sasa.
Huku Mayele wana Mungu.
mzee.
Mzee Shabalala ino kinonga baraka Varane.
Ila wewe jirani wewe.
Hatari.
Sasa bana mzee Kifutu.
Niambie bwana.
Bwana sio mzee Kifutu. Ni kijana Kifutu.
Maana mimi hapa kijijini ndo kidogo konki.
Maana ndo konki. Kidogo kaumri kako kamesogea sogea. Sasa tuachane na hayo. Bala mimi bala nimejia pesa yangu ile shilingi 50,000. Naomba unipe tu kwa sababu nyumbani kule hali mbaya.
Bwana Mafuru.
Bwana nini?
Asubuhi tumezungumza hili swala.
Ndio.
Nikakwambia mimi nitakurejeshea baada ya siku 5. Tena nikakwambia hili swala lihusiana na familia yangu. Leo tumezungumza. Leo unaijia kweli siku 5 hazijaisha. Mafuru.
Sasa ndugu yangu, mimi hali nyumbani imezidi kuwa tete. Unga ndani sina. Mahindi yapo sawa mengi ndani. Lakini hela ya kusagia hamna. Ndio maana nikasema ndugu yangu, nipe hela yangu nikafanya majukumu mengine.
Bwana Mafuru, nimekwambia mimi nipe siku 5, mimi nakuletea hela yako.
Yo, mshauri kakako mimi anipatie hela yangu.
Nyie mimi nawashauri nyie ni watu wazima, hebu yaongeeni kiutu uzima eti.
Hela ndogo tu.
Mdogo wangu mimi nimeshamueleza Bwana Mafuru kuwa 1 2 3, mimi baada ya siku 5 aijie.
Sasa ongea kiutu uzima.
Lakini unachokuja kufanya hapa
Lakini bwana Mafuru hata
Hamna.
mzee Mafuru, hizo ni vurugu sasa.
Sio vurugu gani?
Hizo ni vurugu.
Vurugu gani?
Unakujaje kuna mcha vurugu kwenye mji wangu?
Kumji wako nani? Kama ungekuwa unataka kula, naomba pesa yangu.
Hizo ni vurugu bwana. Mzee Mafuru, naomba tuheshimiane.
mzee hebu kwa punguza jaziba, punguza jaziba kaka.
Wewe kukuja kazi kuna pesa yangu.
Naomba tuheshimiane.
Kaka punguza jaziba kaka.
Kuheshimiana nini? Wewe ndio hauna heshima kwa sababu
Maswala kuvunjana heshima kwenye mji za watu. Naomba tuheshimiane kabisa.
Nyie watu wazima, hebu ongeeni muelewane.
sikiliza, subiri. Alikuja
Tena maswala hela yangu, hela yako na hela hatuhusiani kabisa na familia yangu, yaani vitu vitu tofauti kabisa.
mzee Kifutu, ulikuja unalia. Ulikuja unalia unataka pesa kabisa, ukaja unalia unataka pesa.
Mafuru.
Nikakudhamini pesa.
Subiri, hebu subiri, subiri, subiri.
Mafuru.
Kaka subiri.
Mafuru, huo ni ukorofi.
Nataka hela yangu.
Subiri.
Huo ni hapo Mafuru nimeshakuwa huo ni ukorofi bwana.
Mimi nataka hela yangu.
Niachie. Huo ni ukorofi bwana. Mdogo wangu niachie, naomba niachie, naomba niachie. Naomba niachie, naomba niachie mdogo wangu, niachie. Niachie bwana, niachie. Naomba niachie mdogo wangu, niachie bwana, niachie.
Kaka tulia.
Niachie.
Tulia, tulia.
Hivi mzee anatafuta nini huyu?
Kaka
Anatafuta nini?
Na
nilikwambia.
Anatafuta nini sasa?
tulikwambia.
Hizo ni vurugu afu mzee. Mzee. Niachie, niachie, niachie. Mzee. Unatafuta nini wewe? Unatafuta nini? Unatafuta nini? Wewe huyu mzee ameshanizoea sana.
Yaani wewe tulikwambia kuhusu hela.
Sasa kama ni hela nimesema nitamlipa bwana.
Yaani ulikula hela mwenyewe lakini ugomvi mnauleta hapa.
Unakuja kuweka vurugu nyumbani.
Kwa dada, hebu mwambie ndugu yako.
Hata mimi nimwambie nini?
Mimi nilimwambia kabisa huyu.
Nimwambie nini sasa mimi?
Huyu mzee anakuja kutafuta nini sasa kwangu hapa? Anakuja kutafuta nini?
Maisha mwenyewe duni, bora tuongezea tu hasara katika familia. Hebu ongea na kakako
Kama ni hela mimi nimesema nitamlipa mwenyewe.
Sasa mimi niongelee nini?
Sasa na afu naye dada ngoja nikwambie.
Yaani hela umekopa mwenyewe lakini mnakuja kupigania hapa.
Nisikize na wewe. Kama ni hela nimekopa mimi na nitamlipa mimi.
Haya.
Wazee wengine hawa bwana wengine.